Kiungo ambaye hawezi kupiga back pass. Na hao ndio viungo wa kisasa.
Lakini jana alikuwa anapiga sana.
Moja, brother, mimi nimechukua takwimu, back pass kapiga moja jana. Kwa hiyo mimi naamini ni kiungo ambaye aliyetimia. Na ndio maana nikasema Simba amekwenda kusajili wachezaji bora. Tukiamua kuwazungumzia mmoja mmoja hapa, mimi naamini naweza tukatumia siku tatu hatujamaliza kuwazungumzia kwa namna ambavyo vipaji vyao vilivyo.
Acha bwana, ubora wachezaji wa Simba watachukua siku tatu.
Yes. Yes. Naweza kuchukua siku tatu kuwazungumzia.
Hawa hawa wa Simba.
Sasa leo nenda kamzungumzia Neo Maema. Wewe nikupe nafasi ya kumzungumzia.
Nakuja hapo.
Kuna muda mpira, kuna muda mwingine unaweza kusema ule mpira ulinyanyua kwa mkono akauweka mbele.
Inaruhusiwa mbele kwenye mpira?
Mwaka huu Simba Sports tunakwenda kuwa mabingwa wa ligi NBC.
Mwaka?
Mwaka huu, msimu huu, Simba Sports tunakwenda kuwa mabingwa wa ligi NBC. Kuna watu waliamini kutamani kwamba sherehe furaha ya Simba imeisha, lakini bado niwaambie furaha ya Simba ipo na itaendelea kuwepo.
Kwamba watu walikuwa wanajua mafi shughuli.
Waliamini kwamba furaha ya Simba haiwezi kuendelea.
Sawa sawa.
Leo kwenye ligi NBC zimechezwa mechi, baadhi ya timu wamefika 3-3, lakini katika timu ambayo imewini kushinda mechi mbili mfululizo ziko mbili tu, Singida Black Star, Simba Sports.
Sawa sawa. Bwana, upande wa pili vilio vimekuwa vingi kuhusiana na kocha. Simba Sports hamna kocha mkuu, mambo yako super duper, mambo yako shwari, utulivu unaendelea, mnaongoza ligi. Lakini kwa upande wa mtani wenu, ye kocha naye, lakini mashabiki mara baada ya mechi yao ili kutamatika wameanza kuimba hawamtaki kocha, mifumo kama vile imegoma.
Siku zote huwa nasema viongozi wa Yanga usiwasikilize mashabiki wa Yanga, mpira hawajui. Mimi naamini kwamba kocha wa Yanga ni kocha mzuri, kocha ambaye bado ana nafasi ya kwenda kuitumikia Dar es Salaam Young Africans.
Kisugu yanakutoka moyoni.
Mpira linachezwa la kisasa lile.
Haya ya moyoni.
Kwa hiyo mashabiki wanaopiga kelele hawamtaki kocha au wauni waachane naye. Sasa leo unakwenda kumsikiliza mzee wa Mokoto, suti koti lake la juu ananunua Mbagala, suruali yake ya chini anakwenda kununua Tandale, alafu anaambia watu nimenunua suti. Yule wa kumsikiliza.
Lakini si shabiki.
Kwa hiyo kuna muda mwingine niwapongeze sana management ya Yanga kuto kuwasikiliza hao mashabiki wao vizuri huda. Wasiwasikilize hawa wala viazi wala mihogo hawa. Wao wasimamie misimamo yao, wamemleta kocha bora, waendelee na ubora wake. Wao si unaona pila gimbi lile? Au ulioni pila gimbi?
Kila gimbi kwani likoje Kisugu? Mbona kikubwa wamezuia hawajafunga?
Si unaliona pila mnuno? Au ulioni pila mnuno? Kwanza yule kocha mwenyewe lile inaitwa pila mnuno. Mimi katika makocha ambao nawapongeza Dar es Salaam Young Africans, wamewaleta makocha ambao wana viwango vikubwa. Anaitwa Folz nani?
Roman Post.
Roman Folz. Waendelee kuwa naye. Waendelee kuwa naye.
Lakini wewe amewakanda bwana.
Nasema hivi, na ndio maana nakwambia kocha bora waendelee kuwa naye. Waendelee kuwa naye.
Sawa sawa.
Wasiende kuwasikiliza kina Godi Yanga. Wasiwasikilize kina Mwalimu Vishata Mtaa. Moja katika klabu ina management ambayo wanafanya kazi ni Dar es Salaam Young Africans. Waendelee kuwa na mwalimu wao. Kwanza mwalimu katokea Ufaransa. Mwalimu katoka Ufaransa.
Na wanasema Wenger ndo aliwaambia
Mwalimu wanacheka na wachezaji wawili pale Yanga tu.
nani
Yaani yule mwalimu ukiona kanyanyua mdomo wake kuongea, anaongea na Captain Jobu, kamaliza kabisa na Mohamed Hussein Tshabalala.
lakini amchezeshi. Sawa. Kisugu, kwenye upande huo huo amsiana na kocha anazungumzwa kocha Nasreddine Nabi anahusishwa na Simba Sports, lakini Jose Riveiro Hispaniola ambaye ametokea Orlando Pirates naye anahusishwa pia na klabu ya Simba. Kama kocha Mohamed Nabi atatambulishwa ndani ya Simba, itakuwa ni wakati mzuri wenyewe kuliona soka bora au bado mnahusianisha vinasaba vya Young Africans?
Mimi kubwa siku zote naamini sana taarifa za Simba kuzipata kwenye vyombo vya Simba. Ninachojua, ninachokiamini, Kocha wa Simba tayari yuko Tanzania.
Kocha wa Simba
Yuko Tanzania. Na ninachokiamini, jana alikuwepo katika uwanja Benjamin William Mkapa kuishuhudia Simba Sports ikicheza na Namungo Football Club.
jana Mohamed Nabi.
Yes. Lakini iwe isiwe, ukitaka kujua jina la kocha huyu, weka pesa kwenye simu yako. Nenda kapakue app ya Simba aidha leo au kesho. Moja katika makocha bora katika bara la Afrika tunakwenda kuwatangaza.
Ndio huyu ambaye anahusishwa na Simba.
Moja katika kocha bora waliofanya vizuri katika mashindano yanaandaliwa shirikisho la soka barani Afrika anatangazwa. Moja katika makocha wa kocha ambaye alipata mafanikio makubwa kwenye vilabu vikubwa kwenye bara la Afrika atatangazwa na Simba. Kikubwa weka kapakue app ya Simba.
Ni Jose Riveiro
Kapakue app ya Simba shehe.
ama Nasreddine Nabi?
Nenda kapakue app ya Simba. Ukubwa wa Simba huwa anasemaga siku zote, dada yangu, mama yangu, Mama Doris wa Demwai na kaka yangu Juma Katengo, rais wa Dodoma, wananiambia Kisugu, kaa ukijua mkubwa jalala. Unapokuwa mkubwa mambo mengi unaweza ukasingiziwa. Sasa hivi katika timu ambayo imepewa makocha wengi Tanzania ni Simba Sports.
Kwa sababu haina kocha.
Wengine sio anasema Nabi, sio anasema mwingine Kisugu, mwingine sio anasema na ndio.
Ngoja ngoja. Hadi Kisugu.
Ndio mpaka mimi nimetajwa.
Kocha wao umejifunzia wapi?
Lakini ukweli uko hivi, mashabiki wa Simba wasiwe na hofu, mwalimu ameshapatikana wao. Cha msingi ni kuweka bando kwenye simu, kuendelea kupakua app ya Simba Sports muda wowote, wakati wowote, kocha wao anakwenda kutangazwa. Na moja mwalimu atakayekwenda kutangazwa, wallahi na hapa Simba anakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Kisugu alikuja Benchika hapa. Mkasema hivyo hivyo.
Kwa uzoefu wake, kwa ukubwa wake, kwa CV yake, kwa namna anavyofahamu soka la Afrika, wallahi na hapa Simba anakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Huyo kocha ambaye anakuja
Yes. Wewe pakua hapo ya Simba tu. Weka mzigo.
Nasreddine Nabi huyo.
Wewe ukifika muda pakua tu kwenye hapo ya Simba. Sio mweupe na wala sio mweusi. Waji wake.
Sio mweupe?
Na wala sio mweusi. Wataalamu wanasema ni maji ya kunde.
Mbona unazidi kuvuka?
Sio mfupi na wala sio mrefu.
Ndio yule ambaye alionekana katika viwanja vya Msimbazi.
Pakua hapo ya Simba ndipo utakapomuona.
Alikuwa anatembea.
Sasa wewe jiulize, kocha jana alikuwepo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini hakuna mtu aliyemuona zaidi yangu.
Wewe Kisugu. Peke yako ndio umemuona uwanja mzima au ulikuwa umekaa naye?
Yes. Amekuja na gari moja T 1 dash dash 2. Kweli nakwambia.
Hiyo plate number T 1 dash dash ziko mbili hapo mbili. Bwana. Kisugu tufungulie kodi.
Moja katika wamba ambao kusema ukweli nawapongeza sana viongozi wa Simba.
Sawa sawa.
Clatous Magoli mpambanaji sana. CEO wa Simba Daitu Zubeda anapambana sana. Wajumbe wa Simba wanapambana sana kuitengeneza Simba ambayo tunaamini tunakwenda kwenye maziwa na nani kwenye raha sana. Mwaka huu iwe isiwe bingwa wa ligi NBC. Mwaka huu iwe isiwe mabingwa wa CRDB Federation Cup. Mwisho mwisho tunakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Simba Sports.
Yes.
Simba hii.
Hii
Hii ya Mpanzu. Hii ya Dese Mukwala.
hujamaliza.
Hii ya Kante.
Hii hujamaliza.
Hii ya Abla Morris.
Bado. Maliza.
Hii ya Budo.
Black
Black Lion.
Lion.
Alicheza sasa hivi. Imekuwaje kwanza Kisugu? Unajua unazo
Ndio timu pekee ambayo ina mabeki na mabeki wake na magoli mawili.
Hii sio kwamba tafsiri yake safu ya ushambuliaji ni butu.
Washambuliaji wamefunga nao. Kwenye magoli 6, matatu wamefungwa na washambuliaji, matatu wamefungwa na mabeki. Tanzania hakuna hiyo timu. Magoli aliyokuwa nayo beki wa Simba South Africa Lederuk. Tafuta masweka wa Yanga 10 hawajafikisha idadi ya magoli yake.
Ukichukua mastreka 10
Wa Yanga hawajafika idadi ya magoli ya beki wa Simba.
watu wanasema nyie mabingwa sasa hizi.
Na Mwamba kanaambia atafunga sana.
Na
Jana wakati naonana naye pale anatoka, nikatia maneno kidogo, bonjour bonjour ça va ça va.
Roshini.
Tukatia maneno.
Roshini bonjour tena.
Asante, niwashukuru sana waandishi wa habari.
Asante.